Msiba huu ni mkubwa kwetu sote tulioko hapa, na hata umati ulioko hapa ni ushahidi mkubwa. Tunalo jukumu moja kubwa, kwanza kumwombea marehemu ili Mwenyezi Mungu ampokee, apokee na roho yake aiweke mahala pema peponi, amina. Lakini mbili, tuwape faraja mke na watoto hawa ili wasibaki wapweke wakimfikiria baba. Tukae nao, tuwatie moyo, na sisi tuendelee kushirikiana nao. Sisi upande wa serikali tuwaombe tu viongozi wa dini wengine, marehemu kwa historia yake na mambo mema aliyotenda kutoka kwenye msikiti wake na jamii iliyomzunguka na hata wale waliokuwa wanapata shida na kuwasaidia, ni jambo jema na sisi tukaiga. Hatuna njia nyingine ya kumuenzi marehemu, ni hiyo, kufanya matendo alikuwa anayatenda ili wale walikuwa wananufaika wasione pengo kubwa. Tuwe nao karibu, tuendelee kumswalia ndugu yetu. Hapa tumekuja leo, lakini lazima turudi tena wakati mwingine kuja kuomba, tukiandaa dua tuende. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu amemuita mja wake, sisi tukiwa tunatamani kuendelea naye. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali tuko pamoja na viongozi wote wa dini, na wala msisite kutujulisha pale mnapopatwa na jambo jema na yasiyokuwa mema pia, ili tushirikiane kwa namna moja au nyingine.
Yale yote tuliyoyapanga tumempatia mpenzi wetu na mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Anaingia kwa hivi sasa kwa kutuunga mkono. Waziri wa Ulinzi, pita huku.
يا حسرة على العباد يأتيهم من رسول الله وطعمه إن أنتم إلا في ضلال ويقولون متى هذا
وقه عذاب القبر وفتنته. اللهم جازه.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa, namuomba Mwakizi Sheikh Gege, naomba Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, isipokuwa jimbo hili la lina mwenyewe sasa.
شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على طيبتنا، واخلفنا خيرا منها وارزقنا الصبر والسلوان برحمتك يا أحييته منا فأحياه على الإسلام، ومن توفيته فتوفى وأنت خير منزول به، وأصبح فقيرا إلى رحمتك.
Tunawaomba ibada hii ya mazishi ari na moyo wa dini yake tuwe na utulivu ili
يا حسرة على العباد يأتيهم من رسول يؤمنون إنما تنذر من اتبع وخشي الرحمن.
kwa hiyo tunaomba tuendelee kuwa watulivu kwa
ونكتب ما قدموا وآثارهم شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. اللهم إنما إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا رب يعلم يكن لهم الأرض الميتة.